We don't mind if our popularity is affected by protecting Kenya. But we cannot step back and leave this country to anarchists and those people who don't believe in the peaceful resolution of national problems. Kwa hivyo hata nchi zingine ambao wanatuhubiria hapa kwao ni wakali sana. Ikifika mambo ya usalama wa taifa hakuna mjadala. Wanasema sawa, mko na uhuru wa kujieleza, lakini lazima muwe na amani. Wananchi wengi hawana hatia, wamewekwa katika hii mambo kwa sababu tu ya uchochezi wa watu wawili watatu, wanasiasa, mabalozi wa nchi za kigeni, viongozi wawili watatu wa kanisa. And you know it is simple. We either have a country governed by the rule of law or we have no country. We leave it to goons and guns and criminals to run over us. Na tukubali tu, polisi wanaweza kuwa na makosa. Wale polisi ambao wamefanya makosa, wengine wameshtakiwa, wamepelekwa mbele kwa sababu wametumia ile nguvu ya sheria wamepewa vibaya kuumiza na kuleta maafa. Lakini kazi ya polisi wawili watatu haiwezi sema ati tupige polisi wote Kenya. Wakati unaona polisi ameanza kukimbia akiona mwananchi, ujue nchi inaelekea pabaya, kwa sababu wakora wanaangalia. Wakora wanaangalia. So please, let there be no issue. Just let's hear who is on which side and we are ready. Tuko tayari. Wale wafujo mkae pande moja. Wale wangetaka nchi yetu iwe salama tukae pande moja. Mambo ya kura ni tofauti. Mambo ya kura itapigwa, wale watapita ndio wataongoza nchi. Wale watabaki pia tutakuwa kwa hii nchi na tungetaka ikuwe na amani. Ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni? Yeah. Msizudie uoga hapa, sijui nini itafanyika, sijui nani atakuwa mbunge, nani atakuwa governor. Kwani si kumekuwa na viongozi wengi walikuwa kwa viti na walitoka? Na hakuna kitu ilitokea wakati walitoka. We have a duty to protect the country. That's what matters. Mambo ya kura hiyo itakuja huko mbele na tutaendelea tu namna hiyo. Please.
Na nataka nikubaliane yale rais alisema juzi. Ni lazima tutengeneze sheria ambayo itatuelekeza vile tutafanya peaceful and unarmed processions and protests in our country. Ili kama kuna maandamano, tuseme tunafanya maandamano hapa Kathiani, tuseme tutatembea kutoka Kenol twende mpaka Kathiani, si ndio? Na masaa yetu itakuwa saa 3, ikifika saa 6 tu present petition kwa DCC ama kwa mbunge wetu wa Kathiani pale kwa ofisi yake. Kama tunataka atuongeleshe, atuongeleshe, na kila mtu aende za. All civilized nations and democracies, that is what happened. And I want to say and confirm that when the Ministry of Interior finishes with the work they are doing to draft a draft law on how to regulate our ways of picketing, demonstrations, or holding processions, to designate areas where we can do our picketing peacefully, to designate times we will do, and even levels of officers who would receive public petitions and listen to members of the public. The National Assembly is ready and we are willing to ensure that we legislate a law that we will ensure that in future, and not in the distant future, that we can have peaceful demonstrations, processions, and picketing in our country without any loss of life or without any loss of property. Si ni vizuri tutengeneze sheria? Because laws are made for man, and laws are made to create order in society. And we have seen from the recent acts that a culture of disorder, a culture of anarchy is creeping into our democracy, and we must ensure that we regulate how we conduct our public affairs. Even sikia mwingine anakuja hapa anaita ate hi cousin. Mulisikia? Ebu wewe jiulize, Huyo anakuja kuambia nyai nyai. Huyo tu ndiye alikuja hapa Kitui akawaambia, nyinyi Wakamba kura yenyu haipiti sijui milioni 1, na hiyo kura muambie huyo Kalonzo wenyu, hiyo kura hakuna mahali inaweza kumpeleka, na share yenyu kwa hii serikali ni kidogo sana, kidogo hivi, si ndio? Ni muraririkana? Mimi nimekuja niwaambie andũ aitũ a Kathiani, thĩ ndiraria Gĩkũyũ mũkaigua, mũtiraigua tondũ mũtirĩ cousins, mũraigua because we are brothers and sisters of one country. Sababu nikija niambie Wakamba ni my cousins, nikienda kwa Wajaluo nitawaambia nini? Nyinyi ni mashemeji wangu na bibi yangu ni wa huko Nyeri. That is a culture of balkanization. We want to balkanize our country into those who are your cousins, those who belong to your brother from the same mother. Mwingine atakuja aseme nyinyi sisi ni wa baba mama wa kambo, si ndio? Mimi nataka niwaambie sisi wote kama Wakenya ni ndugu na dada, na tuishi kama mandugu na madada.